Ila tu nilichosema mimi ni kwamba kwa kumjua mimi Steve Barker ni kocha ambaye anahitaji muda, sio kwamba ni kocha ambaye yani Simba wataraji kwamba hapa ni mtu anapenda kutengeneza mfumo na kuunganisha timu, alafu pale ndo matokeo yataonekana. Ni kocha ambaye na uhakika atafanya vizuri.
Naam, habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana na hii ni Like Media na ukupa nafasi na wakati mzuri wa kuyafahamu mambo mbalimbali ya kimichezo ambao bila shaka ulikuwa uyafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribishe sana hapa ambapo tunakuwa na mijadala na stori mbalimbali za kimichezo, hasa taarifa zile ambazo zina mashiko kutoka katika maeneo mbalimbali duniani kuhusiana na michezo na mambo mengine kama hayo. Lakini hapa nimemtafuta Fortunatus Kamsofi kutoka pale Afrika ya Kusini ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na kocha Steven Barker ambaye Simba tayari imeshamtangaza kama kocha wake, lakini bahati nzuri na bahati iliyoje, Fortunatus Kamsofi yeye alizungumza naye, alipiga naye story. Sasa nataka atupitishe angalau story ambazo alizungumza na namna ambavyo mipango. Kumbuka Steven Barker ni mara ya kwanza kuja kufundisha Tanzania, lakini kuna story nyingi ambazo Fortunatus Kamsofi pengine anaweza akatuambia zaidi ya ambayo sisi hatuyajui. Je, ataliweza soka la Tanzania? Ataweza kufundisha klabu kubwa kama Simba ukilinganisha na timu alikotoka? Yote hayo utazungumza hapa. Fortunatus, habari ya muda huu?
Ni njema, habari za hapo?
Safi. Habari za Afrika Kusini?
Mungu mwema, tunaelekea kuzifikia hizo siku za Noeli, yani Christmas.
Ndio.
Na huku tukiangalia mashindano ya AFCON na michezo mingine mingine ya hapa na pale. Naweza nikasema hali ni njema kwa kweli. Ushindi wa Bafana ulipokelewa vizuri na wengi wanataraji leo hii sasa tuwaangalie Taifa Stars nao wanaweza kufanya vipi huko.
Sawa, ni kweli kabisa, maombi yaendelee kuwa na dua nyingi sana. Kikubwa nimekutafuta pia kuhusiana na Steven Barker ambaye ni kocha, alikuwa ni kocha wa Stellenbosch na sasa hivi ametangazwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka tulishawahi kuzungumza hapa na ukaeleza mengi kuhusiana na Steven Barker na ukasema kwamba ni kocha ambaye unamfahamu vizuri. Ulizungumzia situation na ugumu na urahisi wa kuweza kutoa Tanzania, lakini sasa ameshatangazwa na Simba rasmi kuwa ni kocha wao. Binafsi ulipata nafasi ya kuzungumza naye. Hebu tuambie kuhusiana na kile ambacho mlizungumza Steven Barker, ni kitu gani haswa alizungumza hasa katika ujio wa hapa Tanzania kufundisha ligi ya Tanzania na Simba Sports Club?
Kwanza yeye kama yeye alikuwa na wakati mzuri na furaha kubwa kwa kuweza kupata wasaa kuweza kufundisha timu kutoka Tanzania, na yeye anakuja kuwa ni moja kati ya makocha ambao wa Afrika ya Kusini. Kumbuka kwamba ilishakwisha kutokea hapo awali. Kuna makocha kadhaa ambao walifika Simba hapo. Wengi nadhani watakumbuka kwamba walishaikuwa na kocha kutoka South Africa pia. Kwa hiyo si kwamba yeye anaona kwamba itakuwa ni ngumu kwake, ana uhakika kwamba anakwenda kufanya kitu ambacho iliwahi kuwa ni sehemu ya wenzake waliotangulia. Na hata ukiangalia kocha kama vile kwenye timu za hizi Yanga, Simba, tunazungumzia kama Gamondi, ni kocha ambaye ameweza kuwa na kitu ambacho nakumbuka ni kwamba hata walipokuja kucheza mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, moja ya makocha ambao walifika katika kambi wakati ule ambao walikuwa wamekaa pamoja na Gamondi alikuwa ni Steve Barker pamoja na Gavin Hunt na makocha wengine kadhaa ambao Gamondi aliwahitaji labda katika ushauri na muono wa Mamelodi katika mechi yake dhidi ya Yanga. Kwa hiyo walitoa ushirikiano wa kina. Kwa hiyo anafahamu na ana uhakika kabisa kwamba kwa ushirikiano mzuri atakaokuwa anapewa na timu pamoja na viongozi, anaweza akawapatia Simba kitu kinachohitajika kwa hivi sasa. Kumekuwa na mengi hata katika magazeti, hata vyombo vya wanasema sasa hivi mitandao ya kijamii, wanasema kuna mambo makubwa mawili ambayo ndo ana jukumu nalo. Kwanza ni kuwarejesha Simba katika kupata angalau kombe la ndani, kwa sababu Yanga amekuwa kinara kwa miaka 4 mfululizo. Simba hajanyanyua kwapa. Kingine pia ni kwamba Simba anashiriki katika michuano ya kimataifa ambako yeye akiwa na timu kama Stellenbosch walifika nusu fainali, lakini sasa katika nafasi ya Simba ambayo yeye anapewa, basi huenda akaifikisha Simba sehemu katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna hayo majukumu mawili ambayo ndio wanasema ni mzigo mzito ambao wanaimani kwamba atakuwa amekabiliana nao mbele yake, huku tukichukulia makocha kama yeye akiwa anafananishwa na makocha wengine ambao wamefanya vizuri katika sehemu zingine nje ya Afrika ya Kusini. Hapa tunazungumzia mtu kama Pitso Mosimane ambaye alifanya vizuri huko kaskazini, japokuwa hivi sasa yupo tu na kuna mambo mengi yanazungumzwa, labda huenda akaichukua Kaizer Chiefs, lakini yeye anasema hafikirii kurejea tena kufundisha Afrika ya Kusini, zaidi anataka challenge, yani changamoto zingine nje ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Steve Barker naye anataka atengeneze jina lake. Kwa hiyo anasema kwamba yu tayari katika hilo jukumu na anaweza kulibeba katika ushirikiano, kama nilivyoweza kuzungumza hapo awali kwamba kwa kushirikiana na viongozi, wachezaji na watu kama hao, anaweza akawatoa Simba kimasomaso.
Ulipata nafasi ya kuzungumza bila shaka, na tuambie kama mlizungumza kitu gani ambacho kilikustua sana alipokizungumza Steve Barker wakati ukiongea naye?
Ni kwamba anaifahamu vizuri soka ya Tanzania. Hicho ndo kitu ambacho kilionekana kwamba ni mtu ambaye anajua, watasema ana ujuzi, ana weledi wa kazi yake. Ni kwamba ameifanya vizuri, yani inaonekana kwamba amefanya vizuri sana homework yake ya kuweza kuchambua kwamba anaenda kufanya nini na atatakiwa afanye nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameonyesha kwamba ana kitu anakifahamu katika kile anachoenda kukifanya. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwepo na ugumu mkubwa sana kwa yeye kufanya vizuri, kwa sababu inaonekana dhahiri kwamba anafahamu, kama hivyo nasema amefanya sana homework.
Kikubwa ni ukubwa wa Simba na Stellenbosch. Ukubwa wa Simba haumsumbui na matarajio yake, kwa sababu alikuwa katika timu ambayo ilimfanya kuwa comfortable, lakini anaenda kwenye timu ambayo sasa inaenda kumfanya kuwa na pressure.
Hiyo ni kitu ndio kama nilivyosema kwamba ameshafanya homework ya kutosha, kwamba anaelewa kwamba anaenda kufanya nini, na hizo masuala za pressure na vitu kama hivyo anavifahamu na yu tayari kwa hilo, kwa sababu anajua ukubwa wa Simba, anajua ukubwa wa ligi ya Tanzania na ugumu wa ligi, kama nilivyoweza kuzungumza kwamba amefanya homework ya kutosha ya kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo anaweza akawa na kitu fulani cha kuweza kuofa kwa Simba, ni kwa sababu ametambua na anatambua ni kwa nini anakwenda Tanzania na anatakiwa afanye nini. Hilo ndo hasa naweza nikalirejea mara kadhaa kwamba pressure ipo, anajua kabisa kwamba timu hii inataka nini na yeye amejiandaa kwa hilo. Hasa hilo amelizungumza kwamba yu tayari katika kuweza kuimeza ile kuabsorb ile pressure.
Yote katika yote ni kwamba sasa tunapoizungumzia Stellenbosch na Simba, anajiona kama ni sehemu ambapo kapiga hatua au anahisi ni sehemu ambapo pana usawa yeye akitazama, kwa sababu walikutana kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Yeye anajitofautisha vipi kutoka Stellenbosch na Simba kwa ukubwa na value yake kuwepo Simba?
Unajua miundo ya timu inapishana. Stellenbosch ni moja kati ya timu ambazo unaweza ukaichukulia kwamba ni timu ya kawaida, kwamba labda katika ukichukulia na ukubwa wa Simba, lakini kimuundo na kimfumo wenzetu wako mbali sana. Unajua Afrika Kusini na Tanzania kisoka tunapishana sana, yani mpira wetu sisi ni tofauti kidogo na wa Afrika Kusini. Wachezaji wengi ambao wanaonekana au wale mliokuwa mnaweza kuwashuhudia ni wachezaji ambao mifumo yao, muundo mzima, yani Ile professionalism tunaita, yani ule ujuzi ni mkubwa zaidi kwa Afrika Kusini kuliko hata nyumbani. Kwa hiyo pamoja kwamba ni Stellenbosch ni timu ndogo, unaweza ukasema hivyo, lakini si ndogo kihivyo. Yaani kwanza Simba kucheza nao tu, hata ile kumbuka ile nusu fainali walivyocheza pale, uliona kabisa kwamba kuna kugusana, kuna kugongana pale.
Ndio. Ndio.
Yaani sio kwamba ni timu ya nale nale, hapana, ni timu, yani timu is a team.
Ya mchekea mchekea.
Kwa mimi huwa mara nyingi huwa wakizungumza watu wengi katika mambo haya huwa nawaambia hapana, tusijipe sana. Simba ndio ina jina kubwa na ni timu kongwe, tuseme kongwe, umeona. Lakini katika muundo wa soka hawa Stellenbosch ni timu changa, ni timu ambayo walinunua nani, unajua ile ni timu walinunua franchise, walinunua jina wakafanya nini ile hivyo. Lakini sasa kimfumo ni kwamba wachezaji wake wengi sana ni wachezaji ambao wana mifumo mizuri sana ya kuanzia awali walicheza katika academy, yani wanafundishika na wana na staili ya mpira. Nadhani watu wengi waliona na South Africa mpira wao una kasi, pace yake ni ya tofauti. Kwa hiyo sisi tuna timu ndio Simba, Yanga, lakini sana ukiangalia hata wachezaji wetu wengi ambao wanakuja kufanya vizuri sana unakuta kwamba ni wageni. Wachezaji wetu wengine wengi wanakuwa ni wachezaji wa kawaida. Yaani ukimleta kwamba kwa South Africa utamkuta kwamba ni wa kawaida sana. Sisemi kwamba hatuna vipaji, tunavyo, lakini kibahati mbaya ni kwamba wachezaji wetu wengi huwa wanakuja kukumbuka mshuka kumekucha. Yaani unakuta watu wengi wanaanza kuwika tayari na miaka 25, 20 na ngapi, wakati hawa wanaanza ni wadogo kabisa. Unaona eh? Yaani kuna program, yani ni hivyo. Kwa hiyo kuna vitu fulani hapo kocha anaweza akawa akaviona vina utofauti alipokuwa South Africa na anavyokwenda Simba hivi sasa. South Africa wengi unakuta kwa mfano mpaka wanakwenda mpaka, nafikiri watu wamemuona kama golikipa, tunazungumzia huyu wa Bafana eh? Ametoka UK huko, amefanya, amerudi, amekuja Super Sport kacheza, utamuona baada pale ameenda Sundown, na kila siku unaona he is maturing.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vitakuwa viko tofauti kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini. Ila tu nilichosema mimi ni kwamba kwa kumjua mimi Steve Barker ni kocha ambaye anahitaji muda, sio kwamba ni kocha ambaye yani Simba wataraji kwamba hapa ni mtu anapenda kutengeneza mfumo na kuunganisha timu, alafu pale ndo matokeo yataonekana.
Kwa ina maana Simba wasimdai ubingwa msimu huu Steven Barker.
Sasa kocha ndio mmoja ya masharti yake, sijajua mkataba wake ukoje. Unajua vitu vingine huwa vinakuwa viko ndani ya makubaliano ya kocha na timu. Kuna wakati kocha anaweza akasainishwa kwa sababu anataka labda kuna kitu ambacho uhitaji wa timu katika dakika zile husika. Wanaanza wakasema bana, sisi tunataka hapa sasa michuano ya kimataifa au tunataka ligi iwe hivi, na yeye anaweza akawa amekubali au lingine anakataa utofauti wa lile jambo la timu na yeye. Kwa hiyo kuna makubaliano. Sasa sijajua, lakini najua kabisa kwamba Simba hawawezi kuwa wamemchukua kocha aje apoteze muda kama ambavyo wanataka. Nadhani wanataka waweze kurejesha lile jina lao hapo nyumbani na pia kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa.
Sasa kwa jinsi ambavyo umesema kama ni kocha wa kumsubiria, maana yake itabidi Simba wasiwe na haraka naye. Kikubwa ni kwamba Simba ni result oriented.
Yani kikubwa ni kwamba apewe muda. Yani nikisema apewe muda ni kwamba yani ili kutengeneza ile chemistry, ile nini muunganiko wa kikemikali wa timu. Kwa sababu wachezaji ndio kama nilivyosema amefanya homework yake na wachezaji anawajua na vitu kama hivyo, lakini still mpaka kitu kikae kwenye practical inataka muda. Si unajua lazima kocha na wachezaji na nini na kila mtu, benchi la ufundi likae liweze kutengeneza muunganiko ulio madhubuti.
Ndio. Sora.
Sio kwamba ni kitu ambacho yani leo unaanza unataraji matokeo, hiyo itakuwa ni uongo.
Yaani lazima kutakuwa kuna mechi kadhaa za kuweza kujaribu na kumuona labda fulani kacheza, fulani ameenda hivi, fulani kafanya vile. Kwa hiyo mimi nina hakika kwamba Simba wajiandae kukubaliana na baadhi ya wachezaji kwamba wengine watarejea katika bench, wengine watapata katika nafasi ya kwanza, wengine ndio hivyo wanaweza hadi wakaenda kwenye stendi kwa sababu kutakuwa kuna mzunguko wa kutosha yani rotational.
Yes. Lakini watu wana hofu pia na namna ambavyo uchezeshaji wake anavyochezesha ni defensive oriented. Pengine kwa upande wako unahisi watu watafurahia soka lake akiwepo Simba wakati yeye ni kujilinda kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya kushambulia kwa pressure.
Sasa unajua kutokana na wale wachezaji ambao walikuwa nao katika ile timu yake ya Stellenbosch, ndiyo maana alicheza katika ile staili. Kama atapata watu ambao wamekaa katika mfumo ulio bora na wanaweza wakaunganika kuanzia katikati kwenda kule mbele, haitakuwa tena na style ya defensive, atakuwa anaweza kuwa na style tofauti. Unajua kocha yoyote yule, hata okay, tunazungumza hiyo okay, ile nini tunasema methodology zile za kila kocha ana staili yake, lakini pia huwa staili inakamilishwa na wachezaji. Wakati mwingine hawezi kuja kuwa na wachezaji defensive wakati kuna wachezaji ambao wanaweza wakaichezesha timu na wakawa kuna viungo wa kutosha kuweza kuhakikisha kwamba timu inaunganika, yani kuanzia nyuma, katikati na kule mbele. Kwa hiyo nadhani aina ya wachezaji ndiyo hasa inapelekea kocha kuchezesha staili hiyo kutokana na anavyoona zile nini mnasema vitu alivyonavyo, ile nini bidhaa alionayo. Nikisema bidhaa ninasema wachezaji, naam,
Wachezaji ya. Sasa hebu tuambie.
wachezaji. Kwa hiyo naam.
Ni kusema tuseme Simba wamelamba dume au Simba wamempata kocha wa kawaida?
Ni kocha mzuri. Ni unajua amesha kwanza ameweza kuchukua hata Carling Black Label. Watu wengine wanasahau kwamba ni kocha ambaye ameweza hata kupigana vikumbo na Kaizer na Orlando. Sasa ukishaona kocha ameshaweza kupambana na kina Orlando na Kaizer, timu kubwa kama hizo ambazo zinasajili makocha wenye viwango vya juu kabisa. Ni kwa hiyo ni kocha mzuri, ni kocha mzuri sana.
Kwa wamelamba
Alafu ana history ya soka, sio tu kwamba anafundisha, mwenyewe amecheza mpira akiwa kama kiungo, akicheza timu kubwa tu Super Sport pamoja na Wits University, na ni timu ambazo zina muundo na mfumo mzuri sana. Umeona, lakini pia aliipandisha timu ya University of Pretoria au Amatax
ndio.
kuipambania mpaka ikapanda ligi daraja, ikawa katika Premier ya hapa Super League. Kwa hiyo
Lakini pia asha kuchukua ubingwa, pia.
ana vitu fulani, ndio nakwambia ubingwa wa Carling Black Label alichukua nao na Stellenbosch.
Na ule na ile Nets Bank ile inaitwa Nets Bank eh?
Nedbank ya.
Alichukua. Sasa pengine tunaweza kusema na DNA ya ubingwa, kwa hiyo hata Simba nao wamempata kocha wa makombe, huenda mazingira kule alikuwa na mbana na huko anaweza kumpa urahisi wa kupata hivyo vitu ambavyo Afrika Kusini vilikuwa vigumu.
Yes, hilo ni kweli, hilo ni kweli.
Basi ndio.
Naam, ni kocha ambaye na uhakika atafanya vizuri.
Basi mimi ni kushukuru sana Fortunatus Kamsofi kuungana nasi kupitia Like Media. Najua wakati mwingine tutakutafuta kwa ajili ya kupata kwa upana zaidi story kuhusiana na kocha Steven Barker. Pengine mmezungumza kwamba anakuja lini Tanzania?
Nafikiri ni mara baada ya hizi vipindi vya sikukuu hizi, mwaka mpya, Christmas ya.
Christmas.
Na hata hivyo, si unajua wachezaji wengi sasa hivi wako katika michuano ya AFCON na vitu kama hivyo.
Ndio.
Timu nyingi ziko likizo, kwa hiyo sijapata kumuuliza labda moja kwa moja Hilo nalo pia nadhani naweza nikamtafuta kwa wakati mwingine kumsikiza, tuone anafikiri kwenda lini au kuja hapo nyumbani lini.
Itabidi bwana, kwa sababu uko karibu Afrika Kusini huko, tupate mahojiano yake angalau hata story kwa jinsi ambavyo anaona, sauti yake mwenyewe tuisikie kama ambavyo inaweza kawa, kwa sababu una uwezekano mzuri wa kumfikia.
Naam. Nitajaribu kutafuta uwezekano huo kuona itakuwaje, halafu tutawasiliana.
Sawa. Basi mimi nikushukuru sana, nikutakia siku njema.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Nilikuwa naongea na Fortunatus Kamsofi, huyu ni mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka pale Afrika Kusini ambaye tulikuwa nazungumza naye akiwa anamzungumzia Steven Barker the way jinsi ambavyo anaweza kumfahamu. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa chaguo lako ambalo ni Like Media. Asante sana kwa wewe ambao umesubscribe. Lakini kama kuna mtu haja subscribe channel hii, ni vyema ukasubscribe, wewe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine.